Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tupo na Bishop Israel ambaye atakuwa tunazungumzia masuala ambayo yametokea. Tumemwona Pastor Ezekiel akizungumza akisema kwamba yeye yuko nyuma ya Rais William Samoei Ruto. Tunayakumbuka maneno yake aliyesema kwamba akimwambia ama ananukuu maneno yake akisema kwamba watakukujia Wakenya kwa sababu walikuchagua, lakini haukuwafanyia kile ambacho walikuchagulia. Sasa watakukujia, lakini mambo imebadilika. Pastor Ezekiel anamsapoti Rais Ruto, inakuwaje? Karibu sana Bishop.
Asante sana, karibu sana Kenya Digital News na Penina Rasugu TV. Mahali hapa tuandamane pamoja, na kwa kawaida nilisema kwamba mimi nakaribisha swali la mtu yoyote katika nchi ya Kenya. Watu wanasema kwamba pengine kwa nini unapenda kuongea mambo. Mimi si kubwa kwamba napenda kuongea mambo ya mtu yoyote. Mimi huwa najibu maswali. Kumbuka kwamba mimi ni mshauri wa mambo ya kiroho, na ukiwa na swali lolote kuhusu mtumishi yoyote hapa nchini ama nchi ya nje, njoo uniulize, kwa sababu mimi Mungu ameniwezesha kujua watumishi wote ambao ni wanamtumikia Mungu na wale ambao hawamtumikii Mungu. Sikusema kwamba mimi am perfect, hata mimi bado namtafuta Mungu na bado namhitaji Mungu, na tuko na weakness, hata sisi tuko na weakness, lakini tunamhitaji Mungu. So kama kuna swali lolote uko nalo kuhusu mtumishi yoyote hapa duniani ambao unahisi unataka kujua vyema kumuhusu, niulize, nitakujibu kama vile ninavyoulizwa kwenye media hii, hata kama ni kwenye simu, hata kwenye WhatsApp, niulize, nitakujibu. So tumeona kwamba kumekuwa na tetezi sana kwamba watu wanasema kwa mtumishi wa Mungu saizi ana support Rais Ruto, na hapo mbeleni alisema kwamba rais wangu watu hawakupendi, na hao watu hawa usipowapatia kile wanachotaka watakukujia. Na ni kweli tuliona walimwendea Itabidi tulikuwa na kweli kweli, walifanya nini? Walimwendea na wakamwendea na wakamwambia kile ambacho tunahitaji, lakini watu wanauliza kwa imekuwaje kwa sasa amegeuka, ameenda upande ule mwingine. Na mimi nitasema kwamba kuna, mimi nasema kama mtumishi wa mama, nasema kama mimi kwamba mwanadamu si kama Mungu. Mwanadamu wakati wote ni mwanadamu, na maandiko yanasema kwamba amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu kumfanya kuwa kinga lake. Amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu si wa kutegemewa. Hata mimi mwenyewe ni msinitegemee mimi, tegemea Mungu. Mimi niko kama chombo, nipashe habari ambayo Mungu ameweka ndani yangu, lakini usinitegemee mimi, kwa sababu mimi mwanadamu. Mwanadamu wakati wote anageuka, anakuwa kigeugeu. So tunaona kwamba mtumishi wa Mungu alisema kwamba Ruto watu wasimfuate rais. Alisema kwamba watu hawampendi, samahani, watu hampendi rais. Na utakapokosa kuwapa kenye wanataka watakukujia, na hiyo ilikuwa ni kweli. Lakini kwa sasa tunasikia kwamba anaimba wimbo mwingine kwamba rais amefanya kazi, rais chagueni nani rais mahali pale, kwa sababu nao anapofanya mazuri pia hampendi. Na anapozungumza kwamba mwanadamu ni mwanadamu, mwanadamu ni mwanadamu, na unakuta kwamba hata Sauli, wakati wa Sauli tunakwamba kwamba Mungu, watu walimwendea Mungu wakamwambia kwamba tunataka Sauli, naye akawapa Sauli. Na hata tunaona hata Kenya wachungaji wengi walimwendea, wachungaji wengi walienda wakasema, wakaambia watu huyu ndiye tunayetaka, na wakamwambia pia Mungu huyu ndiye tunayetaka, basi Mungu akawapa. Na wakati ameongoza, hakika watu mumeona vile anavyoongoza. Tunaona kwamba wakati huu kwa yule ambaye waliosema kwamba ni mtumishi wa Mungu alipoingia, umeona maovu yenye yametendeka katika nchi ya Kenya. Ha? Umeona mambo ambayo yeye mwenyewe alishurutisha ama yalazimisha kuwa. Tumeona wakati wa Uhuru na wakati wa Kenyatta na wakati mwingine wa Kibaki, hakuna mtu yote angedhubutu kuweka sahihi mswada wa ushoga na usenge, lakini yeye aliweka na akasema iwe sahihi. Na mnaona sasa tangia wakati huo wasi jinsi umejaa katika nchi ya Kenya uliongezeka kwa njia kubwa sana. Wasi umeongezeka kwa njia kubwa sana.
Mauaji yameongezeka katika nchi ya Kenya, mambo maovu yameongezeka katika nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya imekuwa kama Sodoma na Gomora. Kwa sababu wakati wowote mnapomwasi Mungu ama kiongozi anapomwasi Mungu, anayeongoza anapomwasi Mungu, uongozi wake huo unatiliwa doa na Mungu, na inakuwa kwamba Mungu amemuondokea. Na hakika mimi hata nimekuwa nikiwaambia kama mimi tangu kitambo sana, tangu wakati ambao nasema kwamba Mungu alimuondokea rais wetu, hayuko pamoja na yeye. Mungu alimuondokea, hayuko pamoja na yeye. Yeye yuko kivyake, anaongoza kama mwanadamu, anaongoza tu yeye kama mwanadamu. So kuna wale ambao wana haki ya kumsapoti kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu Ezekiel anamsapoti, ana haki ya kumsapoti. So wanaomsapoti wana haki ya kumsapoti. Na wale ambao hawamsapoti pia wana haki ya kutomsapoti, kwa sababu anapomsapoti anajua sababu gani anamsapoti.
Pastor, tunakumbuka kwamba Pastor Ezekiel akitoa hotuba na akisema kwamba Rais Ruto alimsaidia kuhusu kesi ya shamba lake ambalo lipo pale Mombasa, ambao amejenga kanisa na shule lake pale. Labda huenda ndo maana sasa hivi ameamua kumsapoti kwa sababu yeye alimsaidia wakati ambapo alikuwa na haja.
Kuna kitu nitazungumzia hivi. Rais Ruto maanake ni Mkristo, amesapoti makanisa mengi sana, na kama kuna kesi yoyote ambayo inahusiana na kanisa, nafikiri kwamba Rais Ruto hakuna wakati ambapo amekosa kuwasaidia watu wa kanisa. Amewasaidia sana, hata kama kuna mtu alikuwa na kesi ya kanisa amewasaidia, na amewasaidia akiwa na kusudi. Na sioni vile ambavyo sasa mtu ambaye ulimuona kwamba si mtu mzuri ama uliona kwamba si mtu anavaa akusaidie tena urudi kusema kwamba ni mtu mbaya. So na baada ya Rais Ruto kumsaidia mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, ina maana kwamba sasa lazima aseme, azungumze uzuri wake. Hawezi zungumza ubaya wa mtu ambaye aliyekusaidia. Haiwezekani hata kabisa. Na unapoangalia sasa kama wakati ambapo tunapoelekea wakati wa uchaguzi, makanisa yote saa hizi ambao wanajua kwamba wamesaidiwa na Ruto mahali fulani, iwe amekusaidia kupata kiwanja, iwe kuna kitu aliweka mfukoni mwako, inakuwa ni lazima umsupport. Lazima uimbe wimbo wake, maana usipoimba wimbo lako wake, basi chako kimotoni. Na mimi nazungumza kama mimi, usipoimba wimbo wa rais, kama wewe ni mchungaji na amekusaidia, lazima ujue kwamba sasa na wewe unajua vile unavyojua kwamba rais wetu wa Kenya, yeye si mtu ambaye anamsamaha na mtu. Hapana. Yeye ukimtenda mabaya lazima alipe. Yeye anasemanga jicho kwa jicho. Kwa hivyo akikusaidia mahali fulani na rudi kuzungumza ubaya wake, inawezekana pia hilo shamba sasa wewe pia aseme kwamba lichukuliwe. Na ana uwezo kwa sababu yeye ni rais, ana uwezo. So na ndio umeona kwamba makanisa mengi saa hizi hawezi zungumza kuhusu ubaya wa rais na hawezi enda kinyume cha rais. Saa hizi hata maovu yatendeke katika nchi ya Kenya. Saa hizi hata ukisikia vijana 1000 wameuawa, hakuna hata mtumishi mmoja utasikia kwamba amesimama, kwa sababu jambo la kwanza wameshirikiana na yeye, wameungana, wamekuwa kitu kimoja na rais. Kwa hivyo sasa unakuta kwamba katika ule mtumishi wa Mungu Ezekiel alikuwa upande ule mwingine wa kupinga nani? Rais Ruto. Lakini wakati amemsaidia imebidi sasa akuja upande wake. Akuja upande wake. Na kuna kitu ambacho mimi nazungumza tu, mimi natoa ushauri wangu tu kwamba hata watumishi wa Mungu mambo wanayoyafanya sasa hizi ni vizuri pia waangalie mbele. Angalia mbele huduma. Ndio unaangalia labda unaogopa kulusi kile kiwanja. Lakini unaweza kosa kulusi kile kiwanja, lakini unakuta kwamba wakati mwingine utaruhusu mpaka utaruhusu kile kinaitwa trust ya watu. Trust ya watu pia utairuhusu. Kwa sababu kile ambacho najua kwamba watumishi wa Mungu tunafaa kusimama katika haki ya Mungu, si haki ya wanadamu, haki ya Mungu. Wanadamu wakati wowote hawana haki. Na ndio wakati unakuta kwamba maandiko yanasema kwamba usimwamini mwanadamu. Mwanadamu hufika mahali anageuka, lakini wa kuaminiwa ni Mungu peke yake. So kama watumishi wa Mungu ni vizuri wakati mwingine tunapochukua hatua tunaangalia hata madhara yake mbeleni itakuwa ni namna gani.
Wakati mwingine utakuta kwamba uta lose ile trust kwa wale ambao wanaosimama na wewe, uta lose trust kwa wale ambao unaohudumia. Kwa sababu jambo la kwanza unaohudumia pia ujue kwamba ni Mungu ameweka mahali pale, si wanadamu, ni Mungu ameweka mahali pale. Na wanaokusupport pia ni Mungu ameweka mahali pale. Hata mimi ninapozungumza hapa kuna watu ambao ninajua wananisupport katika ulimwengu huu mzima. Najua kuna watu ambao wananisupport kutoka nchi tofauti mbali mbali, na nikianza kulose kitu kinaitwa trust mbele yao, basi utakuta kwa pia huduma yangu itaanza kudhoofika na kufifia. Kwa hivyo na mimi shauri langu ni kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, tusimame katika haki ambayo Mungu ametuwekea sisi. Tusimame katika haki, tuzungumuze ukweli na tuambie watu ukweli vile Mungu anavyotaka, kwa sababu Mungu ametuita sisi tuweze kuwakilisha mbingu. Tuongee mambo ya mbingu na tuwakilishe mambo ya mbingu, si kuwakilisha mambo ya wanadamu. Kama saizi mimi nasema kwamba Rais wa Kenya namheshimu kama rais kwa sababu ndio rais wetu kwa sasa. Na napomheshimu kama rais haimaanishi kwamba lazima nimpigie kura, si lazima nimpigie, lakini heshima lazima nitamheshimu. Lakini matendo anayofanya nitayakashifu. Nitasema haya matendo unayofanya rais wetu si mazuri. Lakini kumheshimu nitamheshimu kama rais wa Kenya kwa sababu mimi bado ni mwananchi wa Kenya. Kuna swali la mwisho tukimaliza.
Pastor, tunakumbuka kwamba mwaka uliopita, mwaka wa election wa 2022 tuliona baadhi ya watu wa Mungu, makasisi, bishop walikutana wote na wakasema kwamba huyu ndio yule ambaye amechaguliwa na Mungu, lakini mambo ambayo tunayaona siku hizi ni kinyume sana na yale ambao walituambia. Huenda pia ama labda wakati huu wadhania kile ambacho kilifanyika na mabishop watakuja tena kutuletea shida ambayo ipo, kwa sababu Wakenya wanasema kama kuna watu ambao walileta shida kwa hii Kenya ama taifa la Kenya ni watu wa Mungu ambao ni kasisi, bishop, wote kwa pamoja.
Kuna kitu kimoja katika Biblia utaona mtu anaitwa Judas Iskariote. Judas alipomsaliti Yesu, Judas yule alienda mahali fulani na akalia kwa uchungu, na kilichofuatia alijinyonga mwenyewe. Katika watumishi wa Mungu ambao tunao katika nchi ya Kenya, ninaamini kuna wengi ambao wameregret, kunakaa chini na naambia Mungu, hakika hapa Mungu tulikosea. Hakika hii njia tuliyopitia sio njia sawa. Lakini hata wengine sasa wanashindwa wataanzia wapi, wanashindwa vile wanaweza enda kwa wananchi waombe msamaha, waambie hakika tuliwakodesha. Lakini I'm sure uchaguzi ujao, the same same people ambao walishawishiwa kupigia debe serikali ambayo iko kwa sasa, nafikiri watanyamaza kimya. Maana watataka kujulikana wako upande gani. Wao wanataka kujulikana wako kwa serikali ama wako upande ule mwingine.
Wadhania kwamba bahasha ikipita kwa mikono yao watazungumza.
Kile mimi najua kwamba mtu mula rushwa, mtu alaye rushwa hali mara moja. Na unapokula rushwa, rushwa iko kama sasa ni iko kama kifungo ambacho wewe umekuwa umeingia kwenye kifungo. Maana mtu anapokula rushwa anakuwa mtumwa yule ambaye amempa rushwa. Na ndio unakuta wachungaji saizi ni watumwa kwa sababu ile rushwa imewafanya watumwa. Na mtumwa lazima anakaaga mtumwa miaka yote mpaka wakati atakapofunguliwa. Na wengine ambao wamezoea rushwa watazidi kuwa watumwa miaka yao yote, kwa sababu hata wakati huu tu watapatiwa rushwa na watanyamaza. Na ndio utakuta hata kwenye makanisa utakuta kuna wengine wataanza kutangaza, kama vile tumeona mtumishi wa Mungu Ezekiel ameanza kutangaza kwenye kanisa lake kwamba tumpigie nani? Tumpigie rais kura. Na yeye anasema akiwa na sababu kwamba rais alimsaidia, na alipomsaidia so lazima kwamba ampigie kura, ampigie upato kwamba watu waweze kumchagua. Maana sasa nafikiri kwamba shamba lake kwa sasa nafikiri liko safe, mradhi tu rais yuko wapi? Mamlakani. Na wakati huu rais yuko mamlakani, sidhani kama anaweza ongea lolote kinyume cha rais. Kwa sasa hata mkimsikiza itakuwa ni vigumu sana kuongea kinyume cha rais, kwa sababu anajua hata yeye mwenyewe kuna kile kiinua mgongo alichopatiwa cha kufanya nini, cha kwa sababu ile shamba kwamba isiweze kutoa Kutwaliwa, kwa sababu inasemekana kwamba hii shamba ni mali ya serikali. Mimi sina ushahidi, lakini vile wanavyosema kwamba inasemekana ni mali ya serikali. Sasa yule angemsaidia ni rais tu. Na kama rais alimsaidia, tumeona makanisa mengi, hata ukienda hapa hivi Jesus Winner hii ya askofu mtumishi wa Mungu nani Bishop Edward Mwai, kuna watu wanasema kile kiwanja ni cha nini, ni cha jeshi, lakini kwa sababu ya rais kuingilia kati unakuwa kwamba sasa yule mtumishi wa Mungu Edward Mwai yuko pale sala, yuko safe kwa sababu mradhi tu Rais Ruto yuko wapi? Yuko mamlakani. Kwa hivyo nafikiri kwamba ukiwa na kitu ambacho unahisi hakiko salama na ni mali ya serikali, nafikiri itabidi tu kwamba sasa wewe itabidi kwamba wewe uwe mtulivu, hata ukuwe mnyenyekevu pia kwa rais, na inabidi kwamba lazima kuwe mnyenyekevu kwa rais kwa sababu ya ule uwanja usiweze kufanya nini, kumuondokea. Maana pia itakuwa ni aibu sana hata kwa wale ambao wanaowahudumia, na ni vile ameweka tumaini kubwa kwa watu wanaomfuata, ameweka tumaini kubwa sana kwa watu wanaomfuata, so lile tumaini hataki kufanya nini, hataki lipotee.
Na naam, wadhani ya kwamba kadi ambayo iliyochezwa mwaka wa 2022 wakati huu itakuwa rahisi tena kuipiga ama kuicheza?
So Kuna kitu ambacho nitawaambia hivi, na mimi ninazungumza kama mtumishi wa Mungu na nazungumza na sauti ya Mungu, si ya mwanadamu. Uchaguzi unaokuja, atakayeshinda si rais wetu, atakayeshinda si rais wetu, lakini itakuwa vigumu sana kumuondoa rais kwenye kiti alichokalia. Na narudia tena, atakayeshinda si rais wetu aliyo kwa sasa, atakayeshinda ni mtu tofauti, lakini itakuwa vigumu sana kumuondoa rais aliyekuwa aliye mahali pale kwa sasa. Na hapo ndio nasema kwamba maombi inahitajika. Bila maombi, nchi ya Kenya umwagikaji wa damu utakuwepo, na itabidi kwamba jeshi liweze chukua ushukani ili kurejesha amani katika nchi ya Kenya mpaka mamlaka ipeanwe kwa njia sahihi. Nafikiri mmenipata katika ujumbe wangu.
Yes.
Aha.
Ushauri wa mwisho kwa nini, kwa watumishi wa Mungu wenye wanaingililia siasa.
Ushauri wangu kwa watumishi wa Mungu ni hivi: you cannot serve two masters. You cannot serve two masters.
Two masters.
Huwezi tumikia miungu wawili. Huwezi tumikia Mungu na urudi msitumikie shetani. Huwezi tumikia Mungu urudi tumikie siasa. Huwezi tumikia Mungu urudi sasa wewe ukuwe sasa ni mtu wa kushabikia mambo ya ulimwengu. Lazima uchague kitu kimoja, tumikia Mungu ama uingie kwenye siasa, achana na kazi ya Mungu. Sasa hizi tumeona kuna watumishi tayari ambao wamewachana na kazi ya Mungu na wakaambiwa waingie kwenye siasa, na nikasema ni vizuri kwamba kama wameamua kumwacha Mungu waachane na Mungu waingie kwenye siasa kabisa, kwa sababu Mungu wetu si Mungu wa kuchanganywa. So ukiamua kutumikia siasa, achana na kazi ya Mungu, tumikia siasa. Kama kuna wale watumishi umeona kwamba wamewacha kazi ya Mungu na wameingia kwenye siasa, lakini adhabu inaongojea mahali pale. Nawaambia tu vizuri, adhabu inaongojea. Na labda tukimalizia, kuna wewe unayenitazama mahali pale, na unaponitazama unanitazama, labda kuna mambo ambayo labda katika maisha yako hayaendi sawa, kwa sababu nimepokea simu kutoka sehemu nyingi sana ulimwenguni, watu wakiniambia, mtumishi, mtumishi, tunapitia haya, tunapitia haya, tunapitia haya, na tunapomwomba Mungu, Mungu anatenda. Tumeona kuna watu ambao unakuta kwamba matumbo zao zilikuwa zimefungwa, lakini Mungu ametenda. Kuna wengine walikuwa na magonjwa mbalimbali, Mungu akawatendea. Si kwamba walikuja Kenya, lakini kwa imani tu, naomba kwenye simu, Mungu anawatendea. Kuna watu wamekuwa na vifungo fungo mbalimbali, wengine wanapigana maroho ya kuzimu, lakini imani, kupitia kwa imani tumemwomba Mungu, Mungu ametenda. Na wewe uko mahali pale, labda una imani, na naambia mtu nipigie kama una imani. Kama huna imani usinipigie, maana mimi nahitaji watu wa imani. Kama wewe ni mtu wa imani nipigie kwa shida yako, tutaomba moja, tumwamini Mungu. Labda unataka ushauri wa kiroho nitakushauri. Na pia usisahau foundation tuko nayo inaitwa Penina Rasugu Foundation ya kusaidia wamama kwenye slums. Uko mahali pale na labda ungekuwa na nguo za kuwapatia, uko na unga, uko na viatu, uko na nini, tunakushukuru sana. Na pia tunashukuru pia kuna dada ambaye yuko Germany.
Nashukuru Mungu kwamba pia kuna mzigo ambao ulinitumia. Nashukuru Mungu kwamba ule mzigo umefika na utawafaidi wa mama wa nini na wa kule slums. Mungu akubariki sana. Nambari ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu abariki.